Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, huu ni msafara ambao hivi sasa tunaelekea Zanzibar katika sehemu ya ziara zangu hapa nchini. Hii ni ziara yangu ya kwanza katika visiwa hivi vya Zanzibar baada ya kumaliza makongamano katika mji wa Mtwara, pia Dar es Salaam tulifanyika pale PTA pamoja na Sakiem, na sasa moja kwa moja nikaelekea Tanga katika viwanja vya Tangamano, na sasa ninaelekea katika mji wa Zanzibar. Hiyo ni msafara ya kazi yangu kubwa au jambo kubwa linanisukuma ni kupeleka kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni katika ahadi nilizoziweka baada ya kusilimu, na nikisha kuwa tayari basi nipite kila mkoa, kila sehemu kunusuru Uislamu, maana kanisa linafanya kazi kubwa. Basi na mimi nimejitoa kabisa kikweli kwa ajili ya Allah, nisimame mji, mikoa, wilaya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa unavyoona tu katika meli ya Kilimanjaro inayomilikiwa na Bakhresa. Sasa tunaelekea kule Zanzibar kwa ajili ya kuanza ziara yangu na mikutano mbalimbali itakayofanyika katika mji huu wa Zanzibar. Kwa hiyo nawaomba Waislamu wanipe ushirikiano katika nchi nzima kwa jumla na nje ya nchi ili kufikisha jambo hili la kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maana Waislamu wengi wanaritaji, na nimeona vyema na mimi nijitoe sasa kunusuru nafsi hizo. Kwa inshallah tuwe pamoja kwa ajili ya kuielekea safari Zanzibar na kuangalia matukio kwa jumla ambayo yatajiri huko Zanzibar.
Hey, kwa kama umekuja huyu hapa.
Asante.
Ndio huyo mwenyeji huyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atia maelezo.
Nimeshafika Zanzibar, niko na mwenyeji wangu Bwana Abdalla Abdalla au maarufu Machipsi.
Naitwa Bwana Abdallah maarufu Machipsi.
Nimeshafika hapa Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi ya dini. Inshallah kupitia wakati huu sasa nishatua katika mji huu, na baada ya muda nitakuwa nimeshaanza mikutano yangu katika mji huu wa Zanzibar, na kwa kuwa nashukuru maeneo ya Fuoni pale Markazi. Kwa hiyo nawashukuru sana Waislamu wa Zanzibar, nimepokea na niko nao sasa kufanya kazi.
Karibu sana bwana. Jioni huko karibu sana.
Asante sana na asante sana. Kupata taarifa, nitakuwa na ndugu zangu hapa Fuoni Markaz, na kabla sijaanza kuongea kwamba watu wa Markaz, ingawaje si hapa, kule Dar es Salaam, kundi la Tablighi ndio lilionisilimisha mimi, na hii nimelizungumza sehemu mbalimbali Dar es Salaam, mpaka CD ile ya mwanzo watu waliosilimu watu 150 viwanja vya Shinyanga Shelcom pale nilizungumza. Tablighi ndio walionilingania. Wakati huo nilikuwa zama za ujinga. Mungu ukitaka kumuongoza mja wake basi muongoza. Nilijikuta naingia msikiti, nimesimama katika eneo la msikiti, nikakuta mabwana Tablighi wamefunga vilemba, kanzu nzuri, wameshika na viboko, walikuwa wanataka kutafuta ile chakula, sijui wanaita khidma, khidma ile. Na mtanisamee samee, bado mgeni jamani. Naona khidma ile wanaita ile. Sasa yule bwana mmoja katika wale, kwa sababu nilijikuta naenda kusamee watu mazambi kanisa la Mbezi Luis, nikajikuta nimeenda kusimama msikitini, nashangaa watu msikitini saa 7, imamu kashamaliza mambo ya ibada, sana sali sala zinazoendelea tu za kawaida tunalizita za sunna. Yule bwana mmoja, wale wanakuja wale watu wa tablighi sasa, ni vyakula vyao sasa, wale wanakuja msikitini wanarejea. Sasa naona napigwa huko kama naguswa, salamu alaykum bwana, salamu alaykum. Sasa mimi nilivyogeukia na lile saraba, na mimi Mkristo, naona wanaambizana kafiri huyo.
Kafiri inshallah, pepo inshallah. Wakanizunguka mabwana, wakaanza kunisifia sifa za Mungu, wakaanza kunielezea Mungu anahitaji nini, wakaanza kunielezea sifa za Mtume. Waislamu, hakuna siku nilijikuta miguu haina nguvu, viungo pamoja na usomi wangu wote, nikalikuta siku hiyo nguvu sina, hata cha kusema sina. Mwisho yote wale mabwana wakanifanikisha kunikamata, nikakubali kwa hiari yangu. Gari nimepaki pale. Sasa imefika saa watu sasa wameniingiza msikitini, wamenitamkisha kalma, yani kumjua Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad mtume wake. Sasa Allahu Akbar. Baada ya hapo sasa saa 10 imefika. Yule imamu kachukua spika. Sasa pale msikitini na kanisa sio mbali, nilipokuwa na niko kiongozi. Anasimama, Waislamu hapa msikitini, yule kiongozi wa kanisa lile sasa kasilimu tunaye hapa, huyu hapa sasa yuko hapa inshallah. Basi bwana, watu wakapiga takbiri mle ndani. Wengine wenye kanzu mbili walinipa moja. Mwingine wa kweli ni wakarimu sana ama bwana, kutokana na yale mafunzo wale wanaifanya ile kazi. Wakanipa kilemba, wakanipiga kilemba. Kwanza wakaweka kofia, alafu wakanipiga kilemba. Wakanipa kiboko, yani bakola ile. Suruali, yani kanzu walionipa ni ile nusu, alafu na suruali yake kwa ndani. Mwingine katoka huko kaniweka kile kikizibao. Baada ya kuniweka kile kikizibao, ikawa nimebadilika muda mfupi. Wakanivua ile misuti wakaweka kwenye briefcase yangu. Sasa kule kanisani wametangaza jamani kasilimu, na mimi nasubiriwa mimi kwenu wasamehe watu madhambi. Ikawa balaa. Nitakumalizia mwisho, turudi kwanza kwenye historia. Kwa hiyo hawa watu sio watu wa mchezo. Watu wa tablighi na waheshimu sana kwa kazi yao wanaifanya. Watukufu wa Islam, jina langu naitwa Ustadhi maarufu nayelitumia Ustadhi Kessy Ruben Lupindu. Kabila yangu ni Mngoni, mwenyeji wa Songea, mimi ni Mnyasa. Na kabla sijawa Muislamu nilikuwa naitwa wakati huo Mchungaji Steven Ruben Lupindu. Baada ya kusilimu nikapewa jina la Muhammad Ruben Lupindu, ndio jina walionipa Waislamu siku nimesilimishwa. Lakini kama mnavyojua, katika kusilimu kuna matatizo mengi. Nilionekana kama nimechanganyikiwa, nimeonekana kama vile mtu ambaye sasa nimekuwa mjinga kiasi kikubwa, nikatengwa. Baba yangu alichukia na kanisani kwa baba akaniambia, Steven, nini kinakukimbiza? Nikamwambia hapana baba, siku zote unanieleza hawa majamaa, sasa nimewakuta hapo, wale mabwana ni hatari. Baba akaniambia, swali lake la pili baba aliniuliza, wamekusilimisha wewe? Nikamwambia hapana. Pale Dar es Salaam, naomba nikupeni siri nyeti sana wazazi wangu. Pale Dar es Salaam tulikuwa na vikao kipindi kile, mimi si Muislamu. Kikao kila mwezi, kuna vikao vya kila baada ya miezi mitatu, kuna vikao ndani ya miezi 6, kuna vikao vya mwaka, mwisho wa mwaka. Tunakaa kama uongozi kutathmini kanisa na elimu, tunatathmini kukataliwa kwa injili kwa wasio Waislamu, tunatathmini tumebatiza watu wangapi na kanisa limepoteza watu wangapi, nani aliyesababisha watu hawa mpaka wakaingia hiyo dini. Sijui katika Uislamu kama tuna nafasi na muda kama huu kutafakari juu ya kanisa, kwamba vijana wangapi wanaritadi, wenye elimu, wasio na elimu, walio hai na waliokufa, na tukaangalia ni wapi papelekwe nguvu ya Uislamu, Uislamu usonge mbele.
Kule tunakutana vikao hivi. Naomba leo nizungumze maneno ya ndani kabisa. Muislamu kutoka hapa leo unalijua kabisa mimi nina haja kuwa askari katika Uislamu wangu. Sio pigane, Uislamu kuugadi, kuufikisha kwa watu, kuelezea. Hilo ndio jambo la msingi mzazi wangu. Mabana, mwaka huu wa 320 ndio siku ambayo Waislamu imetengenezwa ibada. Ibada hii kama niisome kidogo mpate kuijua au kuisikia. Sala hii inasema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na Yesu uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na hata saa ya kufa kwetu. Amina. Yaani Bikira Maria siku hii mwaka huu wa 320 ndiyo siku aliazimishwa rasmi kuwa ndiye mama yake Mungu. Mungu lazima awe na mama. Mama yake ndiyo huyu. Sasa siku hii ndiyo kuliwekwa angalizo. Angalizo hili kila baada ya miezi 6. Tukajadili tutawabomoaje Waislamu pale Dar es Salaam Kinondoni. Tulisema tutawabomoaje hao Waislamu? Tutaivunjaje elimu hii wanaisoma Uislamu? Kwa sababu hao wakisoma Qur'ani yao ndio wanatafsiri maneno ya Kiislamu, wanasema Yesu si Mungu, lakini wanapokaa misikitini wanatoa hutuba, wanafanyaje zile hutuba? Kwani kwa sababu wamesoma. Tukabidi tutengeneze mchezo pale Dar es Salaam, tukawatafuta kina mama, maana kina mama wengine wako tayari kuuza dini yao kwa maisha madogo ya duniani ya muda mrefu. Na nawaomba Waislamu, msiuze imani yenu, msijaribu kuacha Uislamu kwa thamani ya maisha haya. Hebu naomba nikuulize, maisha ya duniani na maisha ya kaburini, mwanadamu anaishi muda mrefu kaburini kuliko maisha yaliyo hai. Hilo lazima kila mmoja alijue. Na utakulijua hilo, hebu angalia wakati umemzika babu yako mzaa, babu yako yupo kwenye kaburi mpaka leo, umezaliwa wewe mpaka wewe umekuwa mtu mzima mpaka hapo ulipo. Angalia mwisho yote utakufa baada ya miaka 70 80 unafariki, lakini babu aliyemzaa babu yako yuko ndani ya kaburi miaka mingapi amekaa, mpaka wewe unakuja kufika umri fulani, kisha baada ya hapo na wewe unakuwa mtu mzima mpaka wewe unafariki. Basi jua kwamba wewe unaishi duniani umri mdogo sana kuliko babu yako mzaa babu yako aliyokaa kaburini. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo maisha ya duniani ni machache ya muda wake mdogo kulikoni maisha tunayokwenda kuishi sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kaburini, sehemu ya pili katika siku ya hukumu. Ukiambiwa leo peponi, leo motoni, hapa mwanadamu anaenda kuishi muda mrefu sana ima motoni, anaenda kuishi muda mrefu ima peponi. Sasa kila mmoja achague kwenda katika maisha haya mabaya au kwenda katika maisha mazuri ya kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, mwaka huu wa 320 ndio mada yetu ilipo. Kupaitengenezwa hii sala. Sala hii pia inaazimishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka unayokuja, ambapo tarehe 1 kiingia wengine wanaita Mei Mosi, sivyo? Si ndivyo mnaita hivyo? Basi ile siku unasikia kanisa leo lina ibada ya mkesha wa mwaka mpya, kwa sababu ndiyo siku aliasisiwa Bikira Maria tarehe hii na siku hii kuwa yeye ndiyo mama wa Mungu. Wachokijadili pale Dar es Salaam, mimi nilikuwa naingia katika vikao vyote vya Dar es Salaam, na ndio maana najulikana, na ndio maana hawakiniangalia leo inauma. Mabwana, katika vikao vyote vya Dar es Salaam vinavyohusu umoja wa makanisa, mimi nakuwemo kwa sababu ni mmoja niliyekuwa mtakatifu wa wilaya. Mimi zamani nilikuwa sina dhambi kwa imani niliyokuwa nayo mwanzo. Nilikuwa sina dhambi, mimi mtakatifu. Nilikuwa naambia watu sina dhambi, maana Mungu amekwisha nisafisha, ameniweka kuwa imara. Haleluya. Zamani. Lakini sasa ni ustazi. Mabwana, Bikira huyu Maria, siku hii tukaandaa kwamba tuwezi kuibomoa hii elimu. Tukawachukua baadhi ya kina mama katika madrasa ndani ya wilaya, tunamwambia singizia mwalimu wako wa mwalimu wa mtoto wako wa madrasa amembaka mwanao wa kike, alafu kisha sisi kazi nyingine tuachie sisi huku mbele. Mabana kweli Dar es Salaam mabana, ikabidi tuwape pesa wale kina mama. Tunavyowapa pesa wanasingizia, kwa sababu Waislamu wengi njaa zao wanatoa tumboni, wanaweka kichwani, kila mtu azione. Baadhi ya Waislamu tunamsingizia mwalimu huyu wa madrasa amebaka, tunamfikisha mahakamani. Baada ya hapo chuo kinavunjika, wazazi wanatoa watoto zao katika vyuo vingi tulivyobomoa bomoa pale Dar es Salaam. Na ndio maana jana nilifikia tu analia kwa sababu madhambi niliyofanya mwanzo ni makubwa, wazazi wangu. Na ndio maana nawaeleza na nyinyi Waislamu, kwa sababu hapa msikitini pametengenezwa utaratibu maalum kuwepo shule ya mwanzo mpaka kufika chuo, ambapo wataona kusudia kufika huko. Basi Waislamu watoto zetu wote tuwaingize katika shule hizi za Kiislamu. Wanazibomoa makusudi shule hizi kuzipa nguvu shule za kwao, na baadhi ya shule zingine zina masharti ambayo yanakufanya utoke katika Uislamu, mwanao asiwe Muislamu. Waleteni hapa msikitini Markaz, wamefungua wana vyumba vizuri, shule ambayo inakusudiwa kuwa ya kisasa kuanzia elimu ya awali mpaka kufika sekondari, ndio malengo yao, hata ikiwezekana wafike chuo kikuu. Wazazi, waleteni watoto zenu. Na kuna neno alilisema huyu bwana hapa, kuna kauli tunasema Yesu ni Mungu, hii alipingiki, tunasemaga hivyo. Jamani, Yesu tunasema kule ni Mungu, lakini sasa mimi nina tofauti kidogo sasa. Kusilimu kwangu sasa hivi naona mbali kuliko nilivyokuwa kule. Ukiwa Muislamu unafikiri mbali, unaona mbali kuliko wakati ule niko zama za ujahilia wangu. Kwa nini nasema naona mbali? Sikilizeni hapa. Kuna ibada inasema mimi, sikiza ibada hiyo. Nataka nisome na wewe usikie. Sikiza na wewe, twende pamoja na wewe afa uone. Twende pamoja na mimi na wewe pia uone na ujue kuwa Muislamu unaona mbali. Zamani usifikirie haya. Kuna ibada Uislamu haukubali kwamba Nabii Isa amekufa. Mungu anasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa bin Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamzani Nabii Isa. Hii ni Qur'an. Pia ukiangalia Biblia, Yesu mwenyewe anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Na yeye pia aliomba katika ziki hii, vitisho, misukosuko alisikia na alipata vitisho. Alienda kuomba katika bustani moja inaitwa bustani ya Gethsemane. Alienda kuomba pale. Kuna maneno anasema, nitaisoma kama ilivyo mimi Biblia nzima hapo kichwani, labda Qur'an, lakini Biblia nzima ukitoa andiko, tarehe, saa, mimi najua wewe unazungumza nini na nitakufundisha. Na wanafunzi wangu niliwafundisha Dar es Salaam Biblia, mmoja anaitwa Shafii, kama mnamsikia sikia. Yule kijana amesomea kwangu, nadhani kina sehemu wanajua mimi ndio nilimshibisha Biblia, nikamwambia chukua Biblia yote hii nilionayo kichwani, naweza nikafa mimi, basi endeleza ujumbe. Na amekuwa kijana huyu tishio katika jiji la Dar es Salaam. Wanasema wanamjua, mkono juu. Shafii Shomari Pango, kijana mdogo sana hivi. Yule ni kijana wangu, nimemwambia kaa chini nikuachie Biblia nzima. Yesu anasema kija kana wanafunzi wake mpaka bustani inaitwa Gethsemane, akamwambia wanafunzi wake ketini hapa niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika kusononeka, ndipo akamwambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akajia wanafunzi wake kwa wakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije Mkaingia majaribioni, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu. Mabwana, sasa kule kuna kitu hiki kinasema kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu, alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Nyinyi mmeambua nini? Kuna kitu mmeambua? Basi nakutajieni hiki hapa hiki. Sikiliza. Kweli ni huzuni. Sikiliza. Kwa kifo chake Bwana Yesu alipoambwa pale mtini. Mtini ni wapi? Juu, si ndio? Alisema moyoni namaliza kazi. Kasema wapi? Yuko wapi? Juu ya yuko juu, kasema moyoni. Wewe uko chini ulisikiaje? Unaona raha ya Uislamu? Sasa hivi naona mbali na mimi najua sasa kumbe hapa ulikuwa sio. Tumsalie Mtume Muhammad. Mabwana, mimi Uislamu umenifundisha ustaarabu. Mimi nilikuwa mtu jeuri sana Dar es Salaam. Mpaka baba yangu mdogo mnamjua, ndio anayesema Muhammad malaya kafa na ukimwi. Suma wallahi, mnayokuja Dar es Salaam mnajua. Kina Simba Uranga na Bwana Ndimbo, Francis Ndimbo, wanamtukana Mtume hadharani. Nadhani mnatembea nyinyi mnaona, mnayokuja Dar es Salaam mnashuhudia. Sijui Zanzibar kama walifika, na sijui wakifika itakuwaje. Sijui mchezo wake utakuwaje Zanzibar. Tumsalie Mtume Muhammad. Mabwana wanasema wamesoma nao wao shule moja Mbagala. Nilikuwa nawaambia watu maneno ya hapa. Sikiza maneno nilikuwa nawaambia watu. Mungu haangalie mwili wala mavazi yako. Mungu anaangalia roho yako tu. Mungu hana wakati na mwili, kwa sababu utakapokufa mwili utarejea katika udongo, utarudi katika mchanga. Ndio maana maandiko yanasema umekuja kwa udongo, utarudi kwa udongo. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mavazi, hakuna mwili, itaangaliwa roho yako. Mwili hauna nafasi mbele ya Mungu. Haleluya. Nimeingia katika Uislamu. Mwili una nafasi, roho yako ina nafasi, mavazi yako yana nafasi. Mtume anasema hatoingia peponi mtu mchafu. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, hatoingia peponi mtu. Hapa uchafu unakusudiwa mavazi, mwili, roho yako, matendo kwa ujumla. Sasa kule maji yako mengi tu, maji mengi, lakini tunasema kuna zile toilet paper, karatasi nyepesi zile. Maji mengi, lakini unajisaidia kutaka ule uzungu ule. Unachukua karatasi ile pa, pa, ukitoka hapo unaipiga perfume sa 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 sa. Alafu sasa unapiga, sasa angalia unaenda kulipiga tu pepeta la Yesu lile. Naona inapigwa ile. Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Hapo sasa shajipiga perfume zote piga. Namshangaa. Sasa angalia balaa hilo. Mbele hapa kuna Magdalene. Alafu kavaa kimini. Kile kimini kimepasuka. Akinama hivi kulu yote inaonekana. Sasa na Mwenyezi Mungu naye pia kamjalia huyo huyo huko huyo. Maana huko. Sasa ndio anapiga hadi mafa nyuma hapa kuna Joni, mbele huko kuna nani?
Kuna unacheza ile twanga pepeta la Yesu lile. Ukitoka pasi harufu ile perfume inakatika. Wazazi, kinachobaki hapo ni harufu balaa. Uislamu usafi, huwezi kuingia pale msikitini uko na nguo chafu ambazo zimepata najis. Haiwezekani. Uislamu ni usafi. Uislamu tukiusoma Uislamu wetu hatutayumba. Sasa sikiliza, kule ndio linapigwa lile twanga pepeta lile. Unapiga lile, namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Hapo sasa Yoni ndio liko nyuma hapa. Mbele hapa kuna Magdalene, make mwanamke Magdalene. Yaani hapa mwanamke Magdalene. Mbele ya Magdalene hapa kuna Joseph. Mbele ya Joseph hapa kuna Paulina. Sikia barabara sasa hapa. Akipiga na Yesu sikia na msha ukisema kule tunaenda kwa step kule. Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Sasa ile kwenda unaweka hatua moja. Kila niendako namkuta. Unaweka namna sasa, unaona unavyopiga pap, unarudi tena hapa pap. Alafu sasa kila niendako namkuta, kila niendako namkuta. Mwanamke naye kila niendako namkuta, kila niendako namkuta, kila balaa. Wewe kuna ibada hapa? Unafikiri kuna ibada? Lakini nenda kwa Waislamu, nenda kaone ibada tulivu. Ibada ina taabu bwana. Watu wamejipanga ile safu safu ile. Alafu kisha watu wametulia. Wanakuambia Allahu Akbar. Hakuna vurugu bwana. Hapa kila mtu Waislamu takbir. Huyu bwana ananifahamu vizuri bwana. Karibu sana.